Kwa walio watu wake. Yeye ni rafiki kubwa kwa walio watu wake. Wanalishwa, wanavikwa, wanafarijiwa naye. Hata nywele za kichwani zimehesabiwa zote. Hata nywele za kichwani zimehesabiwa zote. Enyi kundi lake ndogo, Mungu atawahifadhi. Na maadui watashindwa kwa uwezo wake kubwa. Maadui watashindwa kwa uwezo wake kubwa. Akitoa, akiwapa, Baba yetu hageuki. Na mapenzi yake ndiyo wana wabakishwe wema. Na mapenzi yake ndiyo wana wabakishwe wema. Amen. Amen. Sijue kama kuna mwingine mwenye anajisikia kumwimbia Mungu, mwenye anajisikia kusifu Mungu, mwenye anajisikia kumwabudu Mungu na kusema asante kwenye Mungu ametenda juu ya maisha yake. Haleluya. Tulikuja hapa kumsifu Mungu. Tulikuja hapa kujisikie tu kuwa na furaha kwa sababu leo ni siku ya furaha. Amen. Leo ni siku ya furaha. Naona baba harusi naye iko na kuya apende apoteze hiyo opportunity. Kwa mikro ambayo sitatumia hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tunashukuru pia kwa kuweza kupata nafasi kama na hii ili kuweza kumuinua Mungu.
Amen.
Maana ni neema kubwa tena kuweza kupatikana ndani ya kanisa, sababu tulikuwa tunafanyia sana kwenye mazoom, na leo Mungu ametupatia tena neema ya kuweza kukutana. So kwa hivyo na mimi sitakosa kumwimbia Mungu, sitakosa kuimba na mimi wimbo kwa ajili ya Mungu, na mimi nitakwenda kuimba wimbo wa wokovu katika namba ni nyepesi ya namba 274 ya nyimbo za wokovu,
Amen. 274.
ya 274 ya nyimbo za wokovu inaimba: ninafurahia kisima daima, kisima cha damu ya Yesu, katika upendo nalindwa salama, Mwokozi mpendwa.
Amen.
Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji ninabubujika, Karibu ya kisima hiki naishi katika upesi. Ufike upesi uliye na kiu, kisima
Jeremi.
kinaburudika. Nakaa karibu ya kisima hiki, naona furaha na kando ya maji nafasi kwa wote waweza kuona karibu.
Kabi.
Kisima
Ya maji inabubujika,
kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya
ya maji inabubujika,
ninashangilia. Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji inabubujika,
ninashangilia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua, acha niseme hivi. Huu wimbo unanijenga sana.
Ndio.
Kwa wale ambao walinifuta asubuhi, nimeamkia kufanya show zangu kama kawaida, nilikuwa nazungumzia kuhusu furaha.
Furaha.
Asubuhi nilikuwa nazungumza furaha na faida zake. Na huu wimbo unanijenga kwa sababu unazungumzia furaha. Yaani inahitaji kuwa na furaha. Ukiwa karibu na Kristo, uko kwenye kisima ambacho kinabubujika. Haleluya.
Amen.
Historia ya wale mzee alikuwa anakaa kwenye kisima cha Bethsaida, maji yalikuwa yanabubujishwa, wanasema inabubujishwa. Na wewe kuwa mtu ambaye unakwenda kukaa kwenye furaha, yaani Kristo ndiyo furaha yetu. Haleluya. Ndio sababu nataka siku ya leo, nataka kwenda kujiunga sisi wote kwa siku ya leo tuwe na furaha, tusiwe na huzuni.
Amen.
Haleluya. Maana Mungu kwenye ametutoa ni mbali zaidi. Mimi nasema Mungu kwenye ametutoa ni mbali, lazima tuwe na furaha, lazima furaha ijae.
Amen. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo ni siku tofauti. Nikiuliza mtu ni wakati gani ambao ulitoka kwa hii kanisa? Kuna mtu anakumbuka siku yako ya mwisho kuhuduma? Kuna mtu anakumbuka? Hakuna mtu anakumbuka.
Amen.
Kuna mtu anakumbuka tarehe ilikuwa yako ya mwisho kuhuduma?
Vraiment.
Unaona, ndio mwanadamu tunasahau, lakini tunapaswa kufurahia kwa sababu tumekusanyika tena katika presence ya Mungu. Hii madhabahu ina utofauti, madhabahu ina utofauti wake.
Amen.
Haleluya. Maana katika mtandao mtu anaweza kukwambia iko pale, kumbe alianza na weka tu na kaenda, lakini kwenye madhabahu ya Mungu presence ya Mungu hapa ndio inaishi.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa hiyo tunaweza kurudisha tena mikrofoni kwa mchungaji.
Amen. Unaweza kutuimbisha tu kaluanje moya ya tusipingie mara tunasifu Mungu.
Tuendelee tunasifu eh. Haleluya. Waimbaji kuja hapa. Kuja hapa.
Ya.
Siogope, kuja hapa. Unajua kuna kitu mimi huwa ninashangaa, wanatuambia tukae mbali wakati tunavaa maski tukiwa, lakini tena kukuna.
Ya.
Uko mwenye mamlaka Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa Baba.
Asante Yesu. Asante Bwana wangu.
Oh, asante Yesu, asante El Shaddai Baba, asante.
Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen.
Asante Yesu.
Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen.
Asante Yesu, asante El Shaddai, asante mfalme wa amani, asante kimbilio la ajabu, asante Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Elohim. Asante Baba, asante kwa yote ambaye unaendelea kutenda juu ya maisha yetu. Asante kututetea, asante Mungu kutupatia tena siku ya leo. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni kimbilio la ajabu. Unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili kupewa sifa. Baba, hatujue tukimbilie wapi isipokuwa ni kwako. Baba, asante kwa utukufu wako. Baba, asante. Tazama siku ya leo watoto wako wameleta hizi matoleo. Baba, ninaziombea uzitakase. Baba, ninawaombea wabariki, waendapo, watokapo, wabarikiwe na wewe Yesu. Wakumbuke katika maisha yao, uwatetee, uangushie vita, waonekanie Yesu. Angusha kila programu yote, maarifa ya giza. Tunataka Mungu, tunataka usikia neno lako, neno lako lenye uhai. Acha mhubiri wa siku ya leo umtumie kitofauti, yeye asionekane, lakini onekane ndani mwake. Mafuta yako juu yake Baba. Acha neno hili liweze lipate nafasi. Tunapinga kila hewa yote ya kuweza kutuepusha tusisikie neno, ile mahewa zote tunazifukuza hapa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba utukufu wako uonekane, tunaomba nguvu zako zionekane kwa uwezo wa jina la Yesu tunaomba na tunakuamini, amen. Amen. Basi Mungu awabariki. Tunaweza kukaa. Tunamkaribisha Evangelist Rehema kwa ajili ya neno ya siku ya leo. Karibu. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tunashukuru tena Mungu sana kwa kutujalia neema ya kukusanyika siku ya leo. Nikizani last time tulikusanyika tena muibada kama Philadelphia. Kizani ilikuwa muwinter, ilikuwa mu March. Kunapita miezi mingi sana kukusanyika kweli. Mie nina furaha sana ya kukusanyika ndani ya hekalu la Baba yangu. Sio kama na wewe kuna ile furaha kama mie.
Amen.
Nawashukuru sana wandugu zetu wenye wakupata hiyo neema ya kukusanyika mahali hapa kimwili na sie, lakini nawashukuru sana kwa sababu tuko pamoja kwenye Zoom. Nashukuru sana kwa sababu Mungu anakujua na wewe kwenye huko. Jisikie kwa pamoja nasi mahali hapa, jisikie kwa concentré mahali hapa, kwa sababu Mungu anakujua. Nashukuru Mungu sana kwa kuona leo Sunday yetu tena ya kwanza kukusanyika ndani ya Philadelphia.
Amen.
Nimechagua neema mimi ninaanza hubiri. Wanasema mwaka mpya na mambo mapya.
Amen.
Ni neema, mimi nasikia kama vile ni neema.
Na neno letu lilikuwa nasema hivi, tena letu lilikuwa nasema hivi, bibi harusi wa Yesu Kristo.
Amen.
Wewe ni bibi harusi ya Yesu Kristo.
Amen.
Mimi niko bibi harusi ya Yesu Kristo. Pastor uko bibi harusi. Baba Baleni uko bibi harusi. Sio wote kama Yesu, kama tumemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, directement tunaitwa kuwa wana wa Mungu. Directement.
Mavazi yetu yawe nyeupe kila siku. Acha maisha yetu tutembee katika njia za kumpendeza Mungu. Biblia inasema wale Biblia haikwambie kama wale wabikira tano wapumbavu vazi zao zilikuwa uchafu. Hapana, walikuwa wanajiandaa kama wengine na wako prêt, walikuwa prêt kukutana na bwana harusi. Kama vile kanisa tuko hapa, sio wote tuko tayari.
Na 20, 12 na 20 tu.
Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango 1 mlango wa 12, sura yake ya kwanza, that's the sura chapter 1 verse 12 kisha naruka 20.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunasoma 12 nasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Wende kuvesi.
20 nasema, siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Amen.
Amen. Hii ni habari ya Yohana wakati alipokuwa akipata maono juu ya kanisa saba. Nikizani zile makanisa tushazijifunza hapo mara nyingi. Kuna siku Baba Baleka alitupatia semina ya ile makanisa saba. Ukiendelea kusoma Ufunuo 3 utazisoma zile makanisa, na hata katika ile makanisa mko kanisa ya Philadelphia, mko makanisa tofauti. Biblia inasema wakati Mungu alikuwa anamfunulia Yohane mambo ya ufunuo, Yohane wakati alipoona akaona taa, akasema aseme aliona ase taa saba vya dhahabu. Kisha na hapa kupenzi Biblia inamwexplikia kwa sababu wakati zingine tunaonaka maono, tunaonaka vitu ndani ya maisha yetu ya kiroho, hatutatambua Mungu anataka atuambie nini. Unaweza kuwa unapata ndoto, unaweza kuwa unapata maono, lakini hauelewi Mungu anataka aseme nini. Mungu anasemaka toujours ndani ya mifano. Huko wakati wengine Messia anaweza kureveler kila kitu kyote wazi, na wakati wengine anakureveler kwa mifano. Hapa kwetu wanakuexplique kama zile taa ni nini. Aseme na aseme mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba na malaika za yale makanisa saba. Ile taa saba zilikuwa makanisa. Kanisa yetu ni taa. Kama tunakusanyika tuwe wawili, tuwe watatu, tujue kama tuko taa. Na taa yako na yangu na yako, taa yako na yangu tukazitia fasi moja, ndio tunakuwa kanisa. Kanisa ya Philadelphia ni taa. Kanisa linaweza sema kanisa Calvary Temple ni taa. Kanisa haiko hii building. Kanisa ni watu wawili ama watatu waliokusanyika kwa jina la Yesu Kristo. Hata tukikusanyika pale hapa kupakile, tujue kama ni kanisa. Tukikusanyika kama ni wapi, tujue kama directement inakuwa kanisa, lakini ile kanisa inapaswa kuwa na jina, kwa sababu Mungu anapenda kanisa lake sana na anaheshimia kanisa lake sana. Kanisa ni taa. Wakati tunapokusanyika pamoja, tunaleta zile mataa, inaweza kuwa ufunuo, inaweza kuwa neno ya Mungu, inaweza kuwa maagizo. Kazi yako, nisema kazi huduma unayokuwa nayo, nayo ni taa. Lakini taa ndani ya huduma haitoshi. Hao wabikira wote walikuwa na mataa, lakini haikutosha katika safari ya kwenda mbinguni. Haikutosha juu wakutanani na bwana harusi. Tukaendelea kusoma ile verse hatuta example tulisoma last time. Tunaona difference ilikuwa entre hawa bikira tano wenye akili na hawa bikira tano wapumbavu. Difference yao ilikuwa mafuta. Biblia inasema hivi, aseme walisubiri bwana harusi, wakasubiri, wakasubiri mpaka wakachoka, mpaka wakalala. Iko kama 2:1 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote na moyo mmoja pahali pamoja. Ghafula uvumi ukatoka mbingu kama wa upepo unavyovuma na nguvu sana, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Na zilionekana kwao Haiko hapa. Iko 133 1 à 3.
Neno lako ni taa ya miguu.
Biblia, Daudi anasema hivi: tazama ni vema na ya kupendeza sana kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Ni vyema na ya kupendeza sana kwa kanisa kukaa umoja kwa umoja. Kama wamitume waliona kile siku taa zao zimeangaza, ni kwa sababu walikalaka umoja kwa umoja. Kanisa tunapaswa bakia kwa umoja. Taa zetu ziko zinazimika kwa sababu kwanza hatuna umoja. Tuko divisé ndani ya kanisa. Mimi siko nasema kanisa Philadelphia, maybe here we are okay, lakini there we don't know what is going on. Kanisa tunapaswa kuishi kwa umoja. Wamitume kama taa zao ziliangaza siku ile ya Pentekoste, ni kwa sababu wote walikuwa kwa umoja, walikuwa pamoja. Taa ziko zinazimika ndani ya kanisa kwa sababu hatuko kwa umoja. Roho Mtakatifu iko naacha kanisa kwa sababu watu hawako kwa umoja, watu hawapendi kufuata maagizo. Huyu mumyake, huyu mumyake, taa itaangaza aye, taa itaangaza aye kama hatupendi kufuata maagizo. Taa zetu haziwezi kuangaza. Na ndio maana kanisa limekuwa kielelezo everywhere. It's hurting. It's hurting. Na najua hata mbinguni inanuna. Kristo anapenda kanisa lake sana, kwa sababu kama alikufa, alikufa juu ya kanisa lake. Lakini leo hii kanisa imekuwa kielelezo. Banatufungia sawa wanapenda, banatufungulia sawa wanapenda. Pourquoi? Pourquoi? Haiko government ndio inapaswa ongoza kanisa, lakini ni kanisa ndio inapaswa ongoza government. Tunaposema baba, zamani za kale tunaona manabii walikuwa wakiongoza kwa viongozi. Tunahitaji mafuta, tunahitaji Mungu akupake mafuta tena. Kama unahitaji mafuta, basi shangilia. Kama unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu, shangilia. Sijue taa yako iangaza haya. Mimi nahitaji taa yangu iangaze ulimwengu mzima. Sitaki taa yangu ibakie tu hapa Winnipeg. Nataka taa yangu iangaze ulimwengu mzima. Hapana kuja kusema sema kuvae hivi na hivi. No, nataka Roho Mtakatifu aniongoze.
Yesu mikono, chapia Yesu mikono kwa ajili ya neno ya siku ya leo, chapia Yesu mikono. Amen, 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 amen. Tunashukuru sana kwa neno, tunashukuru sana kwa kila mtu aliyetega sikio lake. Tunasema nini kwa mhubiri wetu?
Mungu ajaze na ajaze, ajaze, ajaze.
Mungu aongezee mafuta. Amen. Amen.
Amen.
Sawa kabisa.
Mafuta makamilifu.
Amen. Asante sana kwa wale waliokuwa wanatufuata ku Facebook. Asante sana. Mungu awabariki. Tunaenda kwa matangazo. Amen. Tunaenda kwa matangazo, tutahitaji Mama Jeremia tusaidie kufunga Facebook, wale waweze kufunga ile Facebook kwa sababu tuna matangazo ya kindani ndani kanisa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Basi Mungu bye bye, Mungu awabariki. Pendo la Mungu ikuwe pamoja nanyi, neema ya Yesu, ushirika utembee na nyie. Mtatufuata tena Jumapili, tutakuwa tena hapa. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Tunaachana na wale